Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 4, kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima, sura ya 2 aya ya 1 na aya ya 12 hadi ya 22. Na somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 7 aya ya 1 hadi ya 2, aya ya 10 na aya ya 25 hadi ya 30. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta ili wamuue. Na sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuielekea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, "Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo? Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako." Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni, akifundisha na kusema, "Mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma." Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia. Katika Injili tuliyoisikia inatafakarisha mambo matatu ambayo napenda tuyatafakari kwa pamoja. Jambo la kwanza ni kifo, jambo la pili ni ukweli, na jambo la tatu ni maneno tuliyoyasikia mwishoni mwa Injili ambayo ni basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Hapa msisitizo mkubwa napenda tuweke katika maneno saa yake ilikuwa haijaja bado. Tukianza na neno la kwanza ambalo ni kifo. Katika Injili tumesikia kuwa Wayahudi walimtafuta Yesu ili wamuue. Lakini sote tujiulize, ni nini sababu ya kumtafuta na kumkamata ili wamuue? Ndugu zangu, dhambi hututia upofu na kutufanya kuyaona mambo yote katika macho ya kibinadamu tu. Tumesikia watu hawa wanavyosema. Yamkini makuhani wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo, lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Kutokana na dhambi zetu, nasi tunafanana na hawa Wayahudi ambao ukweli wanaufahamu, lakini wanatumia kisingizio cha kumfahamu Yesu ili kupotezea ukweli halisi. Wapendwa, hatuwezi kupingana na ukweli kwamba Yesu alikuja duniani kwa mpango maalum, na mpango huo ni kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Alikuja ili kuupatanisha ulimwengu na Mungu Baba yetu. Katika kutekeleza mpango huo, Yesu anakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Wayahudi, hata wanamtafuta ili wamuue. Lakini tumesikia Yesu anaendelea na kazi yake ya kufundisha waziwazi. Ni wazi kwamba Wayahudi walitaka kumuua Yesu ili kufutilia mbali ukweli aliokuwa anautangaza. Walitaka kumuua yeye aliyeleta mwanga ili wabaki katika giza la mauti. Lakini Yesu aliendelea kuufundisha ukweli aliotumwa na Baba. Ndugu zangu, katika maisha yetu ni mara ngapi tumeshindwa kusimamia ukweli, kufundisha ukweli na kuenenda katika ukweli na kuueleza ukweli waziwazi kwa kuhofia kifo, kupoteza madaraka, hadhi, vyeo au heshima yetu? Ni mara ngapi tumelinda mkate wetu wa kila siku kwa kuishi maisha ya kuigiza, kunafikia na kusimamia katika mstari wa uongo? Je, tumepima madhara ya uongo? Pilato alimhukumu Yesu ingawa hakuona kosa lake ili kuwaridhisha watu. Je, sisi ni mfano wa Pilato? Maswali haya yote yatupe changamoto katika kuupima mwenendo wetu wa maisha ya Kikristo. Tumalizie tafakari yetu kwa maneno tuliyoyasikia katika Injili. Muda wake ulikuwa haujaja bado. Wapendwa wana wa Mungu, katika maisha suala la muda ni suala muhimu sana, kwani muda ukienda hauwezi kurudi tena. Mambo yote hutokea katika wakati muafaka. Ndiyo maana tunasikia maneno haya, saa yake ilikuwa haijaja bado. Ndugu zangu, saa ya Yesu ilitimia kwa mateso makali hata kufikia hatua ya kusema ninaona kiu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 28. Lakini Yesu anathibitisha kufikia kwa saa yake anaposema tena, yametimia. Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 30. Mimi na wewe katika maisha yetu tunaona kiu ya jambo gani? Je, kiu, mateso na changamoto zinatufanya kushindwa kuifikia saa yetu? Ni lini nasi tutasema yametimia? Hapa nawaalika tujifunze kuvumilia taabu na changamoto mbalimbali tunazopitia bila kukata tamaa mpaka saa yetu itakapofika. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.